Habari gani mtazamaji wa Bona TV, karibu na asante kwa kuendelea kuitazama Bona TV. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo zinakujia kupitia hapa Bona TV. Mimi ni John Richard Malwa, ni Master Plan ambaye nakuongoza kukupa zile taarifa za kimichezo ambazo zimejiri kote ulimwenguni siku hii ya leo, tukianzia hapa nyumbani Tanzania kuangazia mabingwa wa kihistoria Young Africans ambao msimu huu tunafahamu kuwa msimu umesimama na klabu mbalimbali zinaendelea kuangalia jinsi gani ambavyo zinaweza zikajimalisha zikiwa na matumaini ya kuwa msimu utarejea au msimu ujao baada ya janga hili la corona. Young Africans wao tetesi zinaeleza kuwa wamepanga kuachana na wachezaji wao watatu wa kimataifa ambao ni Yipe pamoja na Molinga, lakini pia Patrick Sibomana. Hao wote ni wachezaji ambao wanacheza idara ya ushambuliaji, lakini Yanga wao taarifa zinaeleza kuwa wamejipanga kuachana na hao, na miongoni mwa wale ambao wanatajwa kuja kuchukua nafasi za hao ni Heritier Makambo ambaye tunakumbuka msimu uliopita alikuwepo hapa na akaweza kufunga mabao 17 kunako ligi kuu Tanzania bara. Molinga anasemekana kuachana na Yanga, lakini akiwa ndiye mfungaji kinara msimu huu mpaka msimu uliposimama alikuwa amefunga mabao 8. Na hizo ni taarifa kutoka Jangwani. Tunaachana nazo, tunatua pale nchini Uingereza ambapo tunatua mitaa ya Merseyside pale inapopatikana Liverpool. Kocha mkuu wa klabu ya Liverpool Jurgen Klopp ametajwa kulisi mikoba ya kocha wa timu ya taifa ya Ujerumani ya Joachim Low ambaye anasemekana kutimka kunako timu hii ya taifa. Lakini kumbuke Joachim Low ndo ameweza kudumu kwa muda mrefu kabisa kunako kikosi cha timu ya taifa ya Ujerumani. Je, Jurgen Klopp tunakumbuka amesaini mkataba mpya kuendelea kusalia Merseyside hadi 2024. Kuna nafasi ya yeye kuhamia kunako maisha ya ngazi ya timu ya taifa au bado tunamhitaji kumtazama wiki hadi wiki kunako ngazi ya klabu kama vile alivyo Liverpool? Ni swali ambalo bado tunajiuliza, lakini wewe mtazamo wako ni upi kunako jambo hili? Una nafasi pia ya kutoa majibu kuhusiana na Jurgen Klopp kwenda kufundisha timu ya taifa ya Ujerumani. Lakini tukitua pale Jupiler League Ubelgiji, bodi ya wakurugenzi ambao wanaendesha ligi hiyo wametaja kuwa au wamesema kuwa yawezekana wakaitanuku Club Brugge ubingwa wa nchi hiyo baada ya kucheza michezo ambapo wamesalia mchezo mmoja wakiwa wanaongoza na pointi 70. Tunafahamu Jupiler League huwa ikimaliza ligi yake ya kawaida, ila ina ligi ya timu sita zile za juu ambapo huwa zinacheza ligi yao ili kupata bingwa, lakini mpaka sasa hivi Club Brugge wanaongoza kwa pointi 70 wakiwa wamebakiza mchezo mmoja kumaliza ule mzunguko wa kawaida, lakini pia wakifuatiwa na KRC Genk wenye pointi 50 wakiwa na mchezo mmoja mkononi, jambo ambalo linaonyesha dhahiri shahiri kuwa Club Brugge msimu huu wako moto na wanaweza kupata ubingwa. Je, ni kweli bodi tarehe 15 mwezi huu ndipo ambapo kikao cha mwisho kitaweza kukubaliki maamuzi ambayo yametajwa kuwa Club Brugge iweze kupewa ubingwa wa Jupiler League msimu huu ambao inaonekana kabisa ligi mbalimbali zinaenda kusimama, zinashindwa kuendelea kutokana na janga la corona. Lakini katika kumbukumbu tukisalia pale, tukirejea nchini Uingereza kunako viwanja vya Carrington au pale Old Trafford, tarehe kama ya leo mwaka 1995 mtoto wa Kiingereza David Beckham ndo siku ya kwanza ambaye alivaa uzi wa Manchester United na kucheza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya Uingereza, ambapo tunakumbuka walicheza dhidi ya Leeds United na mchezo huo ukamalizika kwa suluhu kwa maana ya bila kufungana. Ndio ulikuwa mchezo wake wa kwanza wa David Beckham. Mimi sina cha ziada sana kuendelea kuzungumza na wewe, lakini tukutane wasaa mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata video zetu ambazo tunakuwekea kila uchao za kiburudani pamoja na michezo.